Kuna watu wana mentality hiyo kwamba CCM itatawala milele. CCM itatawala milele kati watu wanaendesha, wana masters wanaendesha bodaboda. Yaani inatawala milele vipi? Kwamba hawa watu they can tolerate wana PhD wanaendesha bodaboda kwa muda gani? Kwa miaka mingapi? Ili utawale milele lazima uwe comforter kwa wananchi. Sasa huwezi kuwa comforter watu wako frustrated. Yaani hawa ambao wataandamana kutoa CCM sio sisi. Wanakuwa wana CCM wenyewe wamevaa nguo za kijani. Mtaani hawataki chama chao. Kwa sababu yani level ya unemployment kwenye nchi hii, brother, if you could do analysis, it's worth. Serikali inaleta temporary means za kujifanya ina overcome unemployment kwenye nchi za uongo ambazo ni za rasharasha. Inakuja inachukua graduate wa masters, inamwambia tuna program inaitwa BBT ya kilimo kule, tuneni makambi kwenye kilimo. Kijana na masters amaliza UD hapo na degree, kwamba tunatatua tatizo la ajira, tunapeleka vijana kwenye kilimo. Huyu kijana amaliza masters ya engineering unampeleka kwenye kilimo, kwenye makambi. Why should you plan hiyo nanili akiwa form 4 akaenda kusomea kilimo akiwa form 4? Huu muda wake uliomtumia akaanza kufanya kilimo, leo angekuwa wapi? Yaani kwa nini mtu anaenda kusoma sheria anamaliza miaka 4 ndio unaenda mpeleka kwenye makambi ya kilimo? Yaani kwa nini unafanya hivyo? Ni kwa sababu umefeli. Wewe unatakiwa uchukue vijana wa form 4, vijana wadogo ambao ukaimpart knowledge ya kilimo wakiwa bado wako fresh. Sasa mtu amekosa ajira ndio unampeleka kwenye kilimo. Yaani kilimo ni alternative ya kukosa ajira. Hicho kilimo anafaulu vipi? Alikuwa na expectation ya kuwa nani rubani, unampeleka akalime mpaka aamini kilimo kinamtoa ni lini. Kwa hiyo hii nchi vis-a-vis kauli za kina Nape ni kwamba ni malaika wa Bwana tu ambaye anaibuka. Na mimi naamini hii peaceful iliyopo kwenye nchi hii ni Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu alikuwa na goodwill, naweza kusema alikuwa na nia njema from the beginning. Ukisoma hotuba zake zote mwanzo, alikuwa anaonyesha anataka nchi ambayo yale ya nyuma hajirudii, na alisema hadharani kwamba hataki yale mambo yajirudie. Nape anatuambia yale yatajirudia. Yaani anasema hadharani, yani kauli ya Nape ni kwamba yale ya 2020 anajirudia. Sasa kwa nini tumlaumu Nape? Kwa sababu mimi simlaumu Nape, kwa sababu Nape anatuambia ukweli unaotuumiza. Sisi tunapaswa kufanyia kazi kauli ya Nape. Nape ni malaika wa Mungu tu, anakuja kutuambia ukweli. Ukimtukana Nape ni kweli ana kiburi, lakini hiyo arrogance sio ya kwake.
Nimekuuliza kuhusu issue ya goli ya mkono kwa sababu mantiki ya jambo hili pamoja na mambo mengine, baada ya kuonekana mjadala umekuwa mkubwa, mtenda mwenyewe kwa maana Nape na huyo alijitokeza hadharani akasema huu ni mwendelezo wa utani ambao yeye amekuwa akitaniwa kwa miaka mingi tangu alipotoa kauli ya goli la mkono. Na ndio maana nikakuuliza uliposikia kuhusu goli la mkono unakumbuka kitu gani? Na yeye amesema tangu miaka hiyo amekuwa akitaniwa na amekuwa akiwatania watu na vitu vingine kama hivyo. Hata kilichotokea kule Bukoba ni sehemu ya utani uliokuwepo kwa miaka mingi zaidi kwa watu wale aliokuwa anazungumza nao pale, na itafsiriwe hivyo kama sehemu ya utani, ingawa amechutama na kupiga magoti na kuomba kwamba kwa wale ambao nimewakwaza mtaniwia radhi, lakini tafsiri ya ndani kwenye nafsi yake haina uhalisia na hicho ambacho wengi wametafsiri, kwa sababu ameenda mbali akamwambia yeye binafsi sio CCM, yeye kama mzungumzaji anaamini kwenye uchaguzi wa haki na demokrasia kama ambavyo watu wengine pia wanaamini, na ndio maana ikakurudisha kule unasibishwa kauli ya wakati ule na hiki kinachoendelea na maneno ya Nape kwa sasa kwamba ni mwendelezo wa utani kwa miaka mingi ambao kimsingi umewepo tangu neno lenyewe lilipoasisiwa. Hauoni kama kuna ushabihiano?
Nape amekuwa akitumika na Mwenyezi Mungu kwa muda mrefu sana. Hata hiyo kauli ya goli la mkono ni mwendelezo tu, kwa sababu goli la mkono alisema kabla ya uchaguzi kwamba tutashinda hata kwa goli la mkono. Au kushinda kwa goli la mkono. Mzee Lowassa kushinda uchaguzi wa 2015. Yaani kuna Mtanzania hapa nchini ambaye hajui Mzee Lowassa alishinda uchaguzi wa 2015? Kuna mtu hajui?
Labda wewe ndio unafahamu.
Yes, you know, yani wewe ni kwa sababu ya ethics za profession na nini na nini unaweza hapa.
Anayesema si tume ndo ametangaza matokeo.
Wanayo matokeo hayo tume ya 2015. 2020 wanayo. Hawana.
Ndio maana mshindi alitangazwa.
Ndio maana nakwambia kwamba Nape alisema kwamba wanaiba, baada ya kuiba watamuomba msamaha Mungu. Ana uhakika mzee Maalim Seif Sharif kule aliko aliachilia yale maumivu yake ya kuibia urais 2015? Ana uhakika mzee Edward Lowassa aliachilia maumivu yake ya kuibia urais mwaka 2015? Kwa hiyo Nape anatuambiaga ukweli mchungu, sio utani. Yaani anachosema yeye anasema utani kwa sababu sisi maboya. Yaani sisi wadau wa demokrasia wa Tanzania, yani tumekuwa tumepigwa, tuko kwenye usingizi ule wa pono ule wa saa 8 usiku ule kuelekea saa 9. Kwa ndio maana Nape anatuita hayo majina kwamba anatutania, lakini hatutanii. Nape yuko serious. Hajawahi kutania Nape. Akisema inakuwa. Alisema goli la mkono, CCM ikaiba uchaguzi. Sasa hivi anasema
Kwa hiyo tafsiri yako wewe kwamba CCM waliiba uchaguzi.
hii ni tafsiri.
Hako wewe Daniel Ngogo
Hii ni tafsiri hata ya wana CCM wenyewe. Yaani wana CCM ambao wananisikiliza wanaelewa wanachozungumza. Na watu wote wanaonisikiliza hata wote wanaelewa. Na hizi kauli, unajua dunia hii Tanzania sio kisiwa eh? Watanzania wanavoti wenyewe, au sio? Na haya maneno bahati nzuri Nape hajarekodiwa kwa siri kama yale wakati ule. Haya amesema live, amewambia Watanzania live. Na anasema atakayetangazwa, atakayeshinda na yule atakayetangaza na anayejua. Kwa hata ukimpigia mwingine, wao wanajua watamweka anayetangaza. Ndio maana kuna kesi mahakamani nyingi ambazo zilikuwa zinapinga makada wa CCM kuwa watangazaji na wasimamizi wa uchaguzi, ikiwemo wakurugenzi ambao ni makada wao, ambao tunaambiwa leo kwamba hawa makada wa CCM wataapa tu, wakishaapa kiapo wanakuwa sio CCM. Ndio wanavyotuambia. Sisi tunaambia bwana hawa wana CCM. Unajua sasa hivi tunazungumza katika mazingira ambayo ni peaceful, na watu wengi ambao tunatakiwa kukielewa. Inawezekana sisi watu wa upinzani tunaipenda sana nchi hii kuliko CCM wenyewe. Kwa sababu mimi matamanio yangu ni nchi kuwa nchi ya kistaarabu, nchi ambayo inaendana na wakati. Wakati wa leo ni wakati wa kistaarabu. Kama tumeweka makubaliano ya kuwa na vyama vingi, basi tukubali tushindane, kwamba hiki chama kishindane kujenga hoja dhidi ya chama hiki, wananchi wakichague. Wananchi wakichagua, anayepatikana kutokana na wananchi ndio afanye kazi. Wananchi wakiona afanye kazi wamuondoe, waweke mtu mwingine. Hiyo ndio goodwill. Ukiona chama kinaiba matokeo ya uchaguzi, hakina nia njema. Hamnaga nia njema ambayo inakuwepo kwenye wizi wa kula. Watu wenye nia njema hawaibi kula. Na maendeleo yanapatikana kwa jamii ambayo ni ya kistaarabu. Sisi vijana wa opposition kama mimi tunapenda nchi yetu iwe na transition ya kistaarabu. Mimi naenda kwenye uchaguzi nishindwe kwa haki, nimpe mkono mtu wa CCM na yeye anipe mkono, nimwambie brother, let us meet next election. Nchi ya namna hiyo. Hii kitu sasa hivi sio sustainable, I can assure you. Nchi ishakuwa frustrated. It's a matter of time. Haya maneno haya kuna watu Kenya walikuwa wanazungumza miaka 10 iliyopita. Leo watawala wa Kenya wanatamani avenue, na wale vijana wanaandamana wanatamani wakubali wakae nao wazungumze. Hiyo chance hawana. Si kweli kwamba mamlaka kwenye nchi ni ya watawala. Kinachoendelea Kenya kinatuonyesha kwamba mamlaka ya nchi yapo kwa wananchi, na siku wakichoka, wakachoka kauli kama hizi za kina Nape, wakazichoka, wakaamua kwenda mbele, itakuwa too late. Tutaumizana. Tusiumizane. Tumechagua nchi yetu ya kidemokrasia. Tufanye, kwani kuna ubaya gani tukifanya tukuwa na tume huru ya uchaguzi?
Kama iliyopo sasa.
Tume ya uchaguzi iliyopo sio tume.
Simsema tuwe na tume huru, na sasa tuna tume huru.
Sio hii tume sio tume huru, haijawahi kuwa tume huru kwa vipimo vyote.
Unaipimaje? Kwa sababu ndo kwanza uchaguzi wa kwanza inaenda kusimamia mwakani.
Kuna vitu viwili kwenye mambo haya. Kuna concept moja inaitwa legality, uhalali wa kisheria, na kuna concept moja inaitwa legitimacy, uhalali wa kukubalika. Sawa bana? Tume iliyopo haina vyote. Haina vyote. Kwa sababu tayari haina uhalali wa kisheria, kwa sababu bado sasa hivi kuna kesi mahakamani zikipinga baadhi ya watu kutumika kusimamia uchaguzi. Tume iliyopo ni tume ambayo mfumo wake wa uchaguzi yani kwanza haiexist, yani tume iliyopo inaelea, haina structure mpaka chini kule. Kule chini inatumia viongozi wa serikali kuendesha uchaguzi. Tume inapaswa kuwa independent kuanzia juu mpaka chini, iwe na bajeti yake. Hii tume iliyopo ni tume ambayo qualification ya mtu kuingia kwenye tume uwe kada sana wa CCM. Sasa haya mambo,
Ngogo, mbona unaongea vitu ambavyo kimsingi ni kama vinapoteza uhalisia wa hichi ambacho unakisema?
Jecha ndio alikuwa msimamizi wa uchaguzi wa Zanzibar.
ambaye alilaumiwa na dunia nzima kuhusiana na uchaguzi wa Zanzibar mwaka 2015 kwa kufuta matokeo ya Maalim Seif Sharif. Baada ya yale matokeo, Jecha mwenyewe akachukua fomu kugombea.
Uchaguzi uliofuata.
Yaani Jecha huyo ambaye aliharibu ule uchaguzi akageuka mgombea uchaguzi unaofuata. Sasa you can see
Unajuaje kama alijiunga na CCM hapa katikati? Kwani ni dhambi ukiwa mtumishi wa tume baadaye kuja kujiunga na chama cha
kwa sheria tulizonazo za habari, sheria tulizonazo za TCRA, swali lako ni relevant kwa sababu mwisho wa siku usije mkafungiwa, kwa sababu ila otherwise ukiondoa hizi sheria tulizonazo, hata wewe unaelewa kwamba kama sheria inakataza majaji kuwa wanachama, ghafla unashangaa jaji mkuu anachukua fomu ya kugombea urais. Tafsiri yake nini? Kwamba ameanza kuwa mwanachama siku hiyo anachukua fomu.
Hajakatazwa kujivua nafasi alionayo baadaye, kwa maana akijiuzulu jaji hata wa mahakama kuu sasa hivi anaweza kwenda kuingia kwenye siasa.
Kwamba sikiliza, yani hilo jambo unaweza kulijadili tu na kulikubali kwenye dunia ambayo inafikirika, sio
Kwamba kuna shida hapo? Lakini si anaruhusiwa? No, mantiki yetu anaruhusiwa, haruhusiwi?
kwamba ameanza kuwa mwana CCM siku hiyo, sio?
Kwani wewe sasa hivi huwezi kuwa mwanachama wa chama X na ukaenda kuwa mgombea?
Tunasema hivi, uruhusiwi kuwa mwana CCM ukiwa kwenye muhimili wa mahakama, sio? Sasa wewe umekuwa jaji,
Mwana CCM au mwanachama wa chama cha siasa?
tunasema uruhusiwi kuwa mwanachama wa chama cha siasa mpaka ukiwa jaji. Sasa wewe unakuwa umekaa kwenye ujaji kwa miaka 30 labda kwenye mahakama miaka 30, baadaye pale unastaafu. Ukistaafu unachukua fomu ya CCM.
Maana yake utumishi wako wa mahakama umemalizika.
Kwa hiyo umeenda kuchukua kadi mpya ya CCM, sio?
Kuna shida?
Ulikuwa sio mwana CCM.
Kuna shida? Yaani ndio swali langu, kuna shida?
Tunashuhudia makamanda wa polisi ma RPC anastaafu leo, kesho anachukua fomu ya kugombea wenyekiti wa CCM mkoa, kwenye mkoa ule ule ambao shida ni kubwa sana, kwa sababu goodwill
Kesho kuna shida? Ndio swali langu. Angefanya wakati akiwa mtumishi wa nafasi ile.
kuna shida kubwa sana, kuna shida kubwa sana. Haki inapaswa kuonekana ikitendeka, ionekane, sio itendeke, ionekane. Na kuna mambo hatupaswi kuyakubali. Kama tunakataa askari polisi wasio wanachama active, tukemea matendo ya RPC. Umekuwa senior hapo kwenye jeshi la polisi kumaliza, afu unakuwa mwanasiasa active tena mwenyekiti wa CCM wa mkoa. Hiyo sio good, sio good governance, sio
Ikawa yale ni maisha yake mengine kabisa nje ya utumishi.
kweli, si kweli, kwa sababu behind the scene wananchi wanalalamika, baadhi ya wana CCM, baadhi ya vyombo vya dola kutumika na CCM. Tunashuhudia sisi, tuna kesi mahakamani, kuna wanaharakati wanafunguliwa kesi za madawa kulevya, kesi za uongo ambazo mahakama baadaye inakuja kusema ni ya uongo. Hizi kesi zinaandaliwa na jeshi la polisi. Kesho unakuja kusema hivi vyombo vya polisi ni neutral, alafu baadaye unashangaa yule mtu ambaye alikuwa anasimamia yale mambo anachukua fomu ya CCM, manake kumbe zilikuwa CCM since back. Tunachosema sisi ni obvious, ni mtazamo wa wengi, na kama ni wa wengi una uhalali wa kukubalika, ambao ndio legitimacy unayosema.
Mtazamo sasa.
Kwa hiyo ninachosema mimi tu ni kwamba katika nchi iliyostaarabika hauwezi kushuhudia mambo ya namna hiyo. Nchi iliyostaarabika inapenda mifumo iwe transparency. Unajua hatuishi mara mbili eh? Na unajua lazima tutakufa, hatuwezi kuishi milele. Hata kama una hold position gani utakufa. Sasa uwe na amani, na amani itapatikana ukiwa una assurance ya sustainability ya kizazi chako, your generation.